Katika wakati ambapo takwimu za mwaka 2022 zinaonesha kuwa kiwango cha maambukizi ya VVU nchini Tanzania kimefikia asilimia 4.4, huku wanawake wakiongoza kwa asilimia 5.6 na wanaume asilimia 3.0. Changamoto ya UKIMWI bado ni kubwa, hasa kwa vijana wa kati ya miaka 15 hadi 24, madereva wa masafa marefu, wavuvi na wachimbaji migodini wakitajwa. Ndiyo maana hii leo lango la Machame limeshuhudia uzinduzi rasmi wa GGM Kili Challenge 2025, safari ya kishujaa ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuhamasisha mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI.
Mshuhudie bendera ya kwanza inavyokuja mbele.
Napenda kutangaza kwamba Kilimanjaro Challenge Against HIV and AIDS 2025, safari ya kupanda mlima na kuzunguka mlima imeanza rasmi. Asanteni sana.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mhandisi Jackson Masaka amesema tukio hili linaashiria dhamira ya kitaifa ya kuondoa UKIMWI kama tishio la afya ya umma ifikapo mwaka 2030.
Niwapongeze sana GGML kwa kuwa na mkakati unaoendana na dira ya taifa ya mwaka 2050. Hongereni sana. Na mkakati wao unajikita kwenye nguzo ya pili ambayo ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Kwa sababu watu ambao afya zao ni dhaifu hawawezi kuwa na uwezo, na jamii hiyo haiwezi kufanya maendeleo. Kwa hiyo tunapopambana na UKIMWI na virusi vya UKIMWI, hakika tunatekeleza nguzo ya pili ya dira ya taifa ya mwaka 2050. Hongereni sana.
Kili Challenge sio tu kupanda mlima, ni harakati ya matumaini kwa kila anayeishi na VVU. Kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu ya Geita ikiwa inatimiza miaka 23 katika kampeni hii inaeleza kujivunia kuwa sehemu ya mabadiliko haya.
Mamia ya taasisi zinazohudumia eneo la virusi vya UKIMWI na UKIMWI yamefikiwa na fedha ambayo kwa hali yake ya kawaida wasingekuwa na uwezo wa kuandika proposal kwenda kwenye taasisi kubwa kupata fedha, na huduma zao zimeonekana. Baadhi ya miradi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo imetokana na juhudi hii ni mradi wa kituo cha afya, kituo cha kulelea watoto yatima Geita, ambacho haswa ndio ilikuwa sababu ya juhudi hii kuanza baada ya kuona ongezeko la virusi vya UKIMWI na hasa watoto kuanza kuishia mtaani Geita, na nakufahamu kwamba kila mwaka tunakuwa na watoto wawili ambao wanaungana na sisi kwenye kupanda.
Mwaka huu jumla washiriki 66 wakiwemo wapandaji mlima 49 na waendeshaji wa baiskeli 17 kutoka ndani na nje ya nchi wanachukua sehemu katika safari hii ya siku 7. Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI nchini TACAIDS haikusita kutoa pongezi kwa GGM kupitia kampeni hii.
Kwa sasa ushamili wa UKIMWI Tanzania kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mwaka 2022 ni asilimia 4.4, na kwa upande wa wanawake wao wana ushamili mkubwa kwa maana ya idadi ya watu ambao wanaishi virusi vya UKIMWI nchini, wao ni asilimia 5.6, na kwa upande wa wanaume ni asilimia 3.0. Ndugu mgeni rasmi, maambukizo haya yanachangia kiasi kikubwa sana na maeneo hatarishi, hususani katika maeneo ya migodi, maeneo ya wavuvi, madereva wa masafa marefu, vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 nao wana kiasi kikubwa sana cha maambukizi.
Mkurugenzi wa kampuni ya utalii ya Asante Tours, kampuni iliyopewa jukumu la kupandisha washiriki, Cuthbert Swai, anasema maandalizi yamefanyika kwa kina, ikiwa ni pamoja na mazoezi ya miezi 4 na ukaguzi wa afya kwa waongoza watalii, wapagazi na washiriki.
Kwa GGM, kwa kweli GGM tumeanza nao kwa sasa hivi tuna miaka 7 pamoja na wao, na sana sana tumejaribu sana kupitisha hii elimu ya HIV and AIDS, Na inaonekana kabisa tukishirikiana pamoja kama vile serikali inavyofanya mpaka sasa hivi ikishirikiana na Geita Gold Mining, kwa kweli HIV and AIDS kwa kweli hili lazima litaisha kabisa by 2030.
Kwa miaka zaidi ya miwili sasa, kiwango cha maambukizi kimesalia karibu na wastani wa kitaifa, lakini kwa juhudi za pamoja kama hizi, matumaini yanaonekana kupanda juu kama Mlima Kilimanjaro. Kutoka hapa lango la Machame la kupanda Mlima Kilimanjaro, mimi ni Dickson Busagaga na hii ni Clouds TV.